Mapema tu kuna habari kaandikwa Wasafi kwamba Gerard Hando amesema anahisi kama Nandy amepoteza ushawishi. Ushawishi maana yake nini? Yaani nguvu yake imeanza kupungua. Akasema au kwa sababu ya ndoa. Ndoa ina mambo mengi. Yes, opinion. Yeye kaongea opinion, na tunajua kwenye kazi zetu za utangazaji, kwenye media, hata kwenye magazeti kuna nini, kwenye media kuna vitu inaitwa tahariri. Lakini kwenye media yetu kila mtu ana nafasi ya kutoa maoni yake kuhusiana na jambo fulani akiliona kwake aliko sawa. Kwa hiyo Gerard Hando alichofanya, alitoa maoni kuhusiana na Nandy. Kwa mtazamo wake, kwa maoni yake anahisi Nandy ameanza kudrop, Nandy ushawishi umeshuka. Na tunajua Gerard Hando alikuwa bado na siku mbili, I think siku moja yuko Wasafi pale. Nandy aliichukulia personal sana. Mimi naweza nikasema kwa maoni yangu pia mimi, Nandy alienda too personal. Alichukulia personal kabisa pamoja na Billnass. Niliona comment ya Billnass akamwambia Gerard Hando ni chuki kwa sababu sikukualika kwenye harusi. I think aliandika hivyo. Sasa mimi nilivyoiona ile nikasema, kwa nini sasa? Unaelewa? Baada ya hapo Nandy ndo akaja na ile S analia. The way Wasafi wanavyokuwa wanambania, Wasafi wanavyofanya vuguvugu lake, mpaka anasema alishawahi kubaniwa vibali Zanzibar na vitu kama hivyo kupitia Wasafi. Sasa hapo kuna vitu viwili, kuna Wasafi Media alafu kuna Diamond. Vibali vya show Wasafi Media haihusiki. Vibali vya show ina maana Diamond ndo msanii, Diamond anahusika na mambo ya usanii. Maana yake ni nini? Na WCB Wasafi iko chini ya Diamond. Kwa maana yake ni kwamba Nandy anasema Diamond ndo alimbania vibali vya kwenye show Zanzibar. Kwa hiyo Nandy ingekuwa yuko professional angemshtaki Gerard Hando kwa bosi wake Diamond, kwamba Diamond, hata Manara alishawahi kufanya hivyo kwa Jemedari, hawakuwa hawako sawa na Jemedari ule wa EFM, lakini Manara alikuwa anamwambia Majizo, muangalie mfanyakazi wako na nini na anataka na nini. Which is professional. Amefanya vizuri Manara, hakuwataki media, hakumwataki Majizo kwamba hivi na hivi na hivi. Nandy watu walivyokuja kuona Nandy anaenda tu personal baada ya kusema Wasafi wafanye kazi zake, wao ni kumchafua, alishawahi kubaniwa vibali vya kwenye show Zanzibar na vitu kama hivyo. Hiyo tafasiri yake ni kwamba Nandy alikuwa anamlenga Diamond. Kwa kuna kitu kipo ndani kati ya Nandy na Diamond, Nandy na Wasafi, Nandy na Gerard Hando. Kwa Nandy alipata sehemu ya kutoa nyongo yake. Baada ya kuona ile issue, Nandy akapata sehemu ya kutoa nyongo yake mpaka akalia. Kusema kwamba watu wa Wasafi wanaenda kwenye matukio yake wanafanya coverage hawaposti, ina maana ilikuwa inamuumiza Nandy siku nyingi. Alikuwa anatafuta namna ya kuja kuraise. Nitakuja kuraise vipi? Amepata sehemu ya kuraise. Kusema kwamba alibanua vibali Nandy ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza, ila amekuja kupata sehemu ya kukitoa. Gerard Hando kumwambia sui nini mambo mengi na kuheshimu na nini, it means kwamba alishawahi kualikwa, hakuwahi kualikwa kwenye harusi. It means ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Kwa maana yake ni kwamba Nandy kutokana na ukubwa wake angetakiwa kukaa kimya, kunyamaza. Unapoongea tayari unawapa watu credit ambavyo havikuhusu, ambazo haziwahusu. Kukaa kimya ni jibu tosha sana. Ndio maana kina Manara walimwambia kabisa, Nandy, yani kwa ukubwa wako huu hutaki kusemwa. Wewe ni msanii mkubwa hivi hutaki kusemwa kweli? Hata mimi mwenyewe ningemshauri Nandy, usiende sana tu personal. Kama mmezingwana na Diamond, mambo ya vibali ni mambo ya kibiashara, yangeishia kule kibiashara, watu wasingejua. Ungedili navyo kimya kimya kwa sababu wewe ni msanii. Lakini singeenda unairezi kwa sababu yani imetokea issue ya Gerard Hando kutoa comment yake, wewe umeleta vitu kama vitatu, ubanua vibali, habari zako hazipostiwi na nini. Kwa hiyo watu wanakuja kuonyesha, wewe kumbe umeonyesha kinyongo. Na Baba Levo akasema kwamba Nandy alishawahi kualikwa kwenye vipindi vya Wasafi anakataa. Tafasiri yake ni nini? Kuna issue ambayo haiko sawa. Which is issue ya kumuona Nandy na Diamond wako Dubai, Diamond akamvisha cheni ya Wasafi ya WCB. Lakini hivi vinavyoendelea sio sawa. Mimi nahisi Nandy angefocus na kazi, kwa sababu Gerard Hando alichofanya ametoa maoni alafu ameweka question mark. Question mark maana yake ni anasema naona kama Nandy amepoteza ushawishi, au nyinyi mnaonaje? Ndoa inawezekana ni sababu. Maana yake ni kwamba watu Audience ndio wangetakiwa kutoa nini? Kutoa maoni. Hapana, hajapoteza au kapoteza. Na watu wana detail, watu hawajaona utoe ngoma kali kama ilivyokuwa zamani. That's why watu wanajaji. Na huenda ni kwa sababu unamsimamia Yammy na nini. Lakini sasa wangapi wanajua hicho? Wewe ungechotakiwa kujibu, unaende positive kabisa kwenye post yako, jamani, niko kimya kwa sababu ya 1 2 3. Sio kwamba nimepoteza au niko hivi na hivi na hivi. Simple yani. Wale singeleta maneno mengi nini. Tayari unawatengenezea watu wake chuki kati ya wewe, watu wako na watu wa upande wa pili, upande wa Diamond. Watu hawawezi kumuingiza Diamond sana. Watu watamuingiza Zuchu. Wataona labda wewe unaumia kwa sababu ya Zuchu kwa under Diamond, unahisi kwa sababu Zuchu ni msanii wa kike atakupita na nini. Watu wataenda huko, lakini wewe ungekaa kimya, wala hata mtu aliyeongea kama alikuwa anaongea makusudi, yeye angeumia peke yake kwenye nafsi yake. Lakini ukiumia au ukiongea vile, it means mtu anaona kwamba nimemtouch. Alafu kingine, mtu akitoa maoni inakujenga pia. Kama kuna sehemu uliteleza, it means kwamba wewe unatakiwa kupambana kurudi kwenye piki yako. Kwa mimi niliona Gerard Hando yuko sahihi kabisa. Mimi niko upande wa Gerard Hando. Alitoa maoni yake ambayo wewe ungetakiwa kuyafanyia kazi. Yeye hakukuataki wala hakufanya chochote. Hivi nataka kuuliza swali moja. Reaction ya Nandy, hivi Diamond na Ally Kiba wangekuwa wanachukua reaction kama hizi alizochukua Nandy, leo wangekuwa hapa? Mimi nahisi Tanzania, East Africa, hata Afrika Mashariki na Kati, kati ya wasanii walioandikwa zaidi mitandaoni ni Diamond na Ally Kiba. Utani correct if I'm wrong. Wasanii walioandikwa kwa mabaya na kwa mazuri East Africa, Afrika Mashariki na Kati ni Diamond na Ally Kiba. You understand? Mimi nishawahi kufanya interview na msanii wa Burundi, anakuambia kabisa kuna kipindi nafika mitaa ya Bujumbura, watu wanabishana kuhusu ukubwa wa Diamond na Ally Kiba. Wanabishana, wako Kenya, Rwanda, Uganda, wanabishana kuhusu competition ya Diamond na Ally Kiba. Imagine, sio Tanzania, ni nje ya Tanzania. Umeelewa? Sasa hujui kule wanaandikwa vipi. Hujui Kenya Diamond na Ally Kiba wanaandikwa vipi. Hujui Uganda wanaandikwaje, hujui Rwanda wapi, Burundi wanaandikwaje. Bado Tanzania. Tena Tanzania kwenye hizi page za udaku, YouTube kule, Facebook wapi. Jamaa wameandikwa sana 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 sana. Wametukanwa, wamegombanishwa, upande huu unaandika mabaya ya huyu, upande huu unaandika mabaya ya huyu, upande Team Mondi wanaandika mabaya kuhusu Team Kiba, Team Kiba wanaandika mabaya kuhusu Team Mondi, huyu anatukanwa huku, huyu anatukanwa huku, bado hajaja kwenye media, wengine wanabaniwa nyimbo zao hazichezwi, wengine wanafanywa nini? Unanielewa? Na wana wamesurvive under miaka 10. Under 10 years wamesurvive kwa hizo varangati na wapo. Kwa hiyo hivi vitu vingine wasanii mchukulie kama sehemu ya kujifunza tu. Wameandikwa kwa mabaya lakini wana wametoboa, yani wamevumilia. Kwa maana yangu ni kwamba msanii alishia kuzungumza Jay-Z, kama wewe uonekane, kama unataka kujiona umefika level ya msanii mkubwa, ni lazima ukubali kutukanwa, ni lazima ukubali kusifiwa. Kama we ni msanii unajihisi ushakuwa mkubwa, ukitukanwa unaumia. I mean watu wakikuataki unaumia, you're not matured. Unanielewa? Kama wewe unahisi ushakuwa msanii mkubwa, ukiona watu wanakuponda sehemu unaanza kuumia, unaanda mitandaoni, una react, unafanya nini? Bado hujawa matured, bado hujawa mkubwa. Ila siku ikifika umetukanwa, umesifiwa, umefanya nini, huchukui reaction yote, wewe ni mtu mkubwa sana, wewe ni msanii mkubwa. Una uwezo wa kuhimili vitu vingi vizito, vizuri, vibaya. Ila kama unaona unatukanwa na nini, unalia, umejifungia ndani, utabidi ujiangalie upya, bado hujafika level. Kwa aliongea alisema kipimo pekee cha kujipima wewe kuwa msanii mkubwa ni pale unapokuwa na uwezo wa kuvumilia vitu vibaya na vizuri, unapoweza kuvumilia matusi na sifa. Sifa ukisifiwa sana naye pia unajaa kichwa. Sasa wewe hujai kichwa, wewe unafanya kazi. Ukitukanwa sana huumii, unaona hii ndio kazi ambayo nimeichagua. As long as umechagua kuwa msanii, lazima utatukanwa tu, lazima utasifiwa. Kwa hiyo wewe ni kitendo cha kuchagua unakaa kwenye engo gani. Unanielewa? Hiyo ilikuwa ni kwa upande wangu kuhusiana na sakata la Nandy pamoja na issue ya Gerard Hando.